Na mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana tu na marekebisho ya katiba. Viongozi wanaosukuma gurudumu la BBI wanaendelea kutoa hamasisho na kujaribu kuwashawishi Wakenya kuunga mkono marekebisho ya katiba. Katika ziara yake kaunti ya Busia, kinara ODM Raila Odinga amesema kwamba njia pekee ya kuafiki malengo ya kukomboa wananchi kutokana na hali ngumu ya maisha ni kupitia marekebisho ya katiba. Robert Malala anaarifu.
Akiongea katika kanisa la Luanya eneo bunge la Matayos wakati hafla ibada iliyofuatia misururo ya mikutano ya kisiasa kaunti ya Busia, Raila amesema kuwa Kenya ameteseka kwa muda na umefika wakati ambapo ni sharti suluhu la kudumu lipatikane.
Bibi, bibi, kwa sababu gani BBI? Nyinyi mnajua vile tumeteseka, mara mingi tumeteseka. Ilifika wakati ingine tukasema kama ni mbaya ni nini, tukasema kama mbaya ni mbaya, tugawanye nchi katikati, sawa. Wale wakatuita, tukahesabu vitu 9 ambayo nataka yatengenezwe ili Kenya iweze kuungana pamoja. Ukabila, lakini sasa tunataka kuboresha ugatuzi ili maendeleo ije hapa chini, mpango mingi ifanyike hapa chini. Tukasema sasa tupandishe ifike 35%, itoe juu ije hapa chini.
Raila amesema kwa kufikia sasa taifa la Kenya limeungana na sasa changamoto ambayo imesalia ni kufanyia katiba marekebisho kupitia kwa BBI.
Sasa wanasahau yale ambayo waliahidi vijana, wanarudi sasa na wanasema ati tunataka mtu mdogo, tunasema mama mboga, ati mtu wa mkokoteni, si mtu wa wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow unafanya naye nini hapa? Wheelbarrow ni chombo unahitaji pale ambapo nyumba inajengwa. Unakoroga kokoto, unabeba na wheelbarrow. Sio? Mtu akupatia wewe wheelbarrow unataka kufanya nini? Sio ni matusi? Takataka. Sio puzi hiyo. Sio puzi hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema wa Kenya kwamba mkombozi wa Kenya ni BBI. Tuko hapa kwa BBI na almasi. Almasi na thamani yake inashinda ya dhahabu.
Aidha, kiongozi huyo ameongeza kwa kupitia kwa mchakato wa BBI mfumo wa ugatuzi umepata afueni na kuongeza mgao kutoka kwa asilimia 15 hadi 35, mbali na kuongeza maeneo bunge. Vilevile amefichua kwa amelenga kuingilia kati na kuhakikisha kwa kaunti ya Busia inaongezwa maeneo bunge, haswa eneo la Teso, mbali na kusaidia vijana kujiendeleza.
Tumesema ya kwamba vijana ndio nguzo ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo tumesema tutafute njia ya kusaidia hawa vijana. Ndio sababu tumeweka kabisa BBI Youth Development Fund, ambayo itakuwa ni hazina ambayo pesa inawekwa pale, vijana wanakwenda wanazima pesa pale ya kuanzisha nayo miradi yao, na hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7. Sasa BBI tumeongeza constituencies zingine, na hapo yale ambayo mapendekezo tuliweka ilichelewa kwa kufika kwa uchapishaji, lakini hapa Busia tumeweka Teso South itagawanywa na italeta constituencies zingine.
Kwa upande wake, gavana kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong na wabunge Joseph Oyula wa Butula, Raphael Wanjala Budalangi, Geoffrey Odanga Matayos miongoni mwa wengine wameapa kuunga mkono mchakato huo.
Sasa Raila ndiye ameunda hii kitu ya BBI mpaka amefika inakaribia kuiva. Siku ya kuonja, nani aonje kwanza? Kwa hivyo tunasema candidate yetu ya president, and we are not negotiating, sisi watu ya Busia, na tunakuelewa itakuwa wewe Raila Odinga. Kuna wale ambao wanasema ati kuna deni unataka kulipa. Hawa ndio wana deni yako. Umekuwa ukibeba hii watu kwa mgongo. Kwa hivyo sisi Raila, sisi tuko nyuma yako, tuko nyuma ya rais na tutaenda mbele.
Butula is the rock of ODM. Busia people have been very thirsty, wanting to see you in Busia. Rudi upange, utembelee kila sehemu ya Busia. Kwa upande wa BBI, Nataka kueleza hiyo, una wasiwasi ikifika Butula. Hiyo ilipita zamani.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.